Esperance de Tunisia. Yuvrin kutoka Cameroon, lakini akiwa anasaidiwa na Menye Mpele. Vibe la mashabiki kiwa kwa kiasi cha hali ya juu zimekwisha kuanza katika dimba la Borg Erebu Stadium, Cairo, Misri. Ni dakika 45 za jasho na damu kwa Zamalek kujiuliza maswali magumu mbele ya Esperance de Tunis ambao wameonekana kuwa bora zaidi katika mashindano haya msimu huu. Lolote linaweza kutokea. Wameanza kwa haraka zaidi, angalia wapi apeleke mpira, umiliki ni kwao, lakini anatoa nje, anapoteza mpira. Mohamed Hamdu anasema hiyo ni foul kuelekezwa Zamalek. Hamid Ashraf weka katikati, nzuri ile, watafanyaje Zamalek? Lakini anajikwaa mwenyewe, mpira unakwenda nje. Yasin Mera kwani wa goalkeeper Yasin Mera anapita nao vizuri. Jazir weka pasi nzuri kwake Mohamed Zizu. Zizu kwenye nafasi, Zizu toa pasi nzuri, Saif Gafar! Saif Gafar nakwamisha mpira kimiani. Nilisema mapema, moja kati ya wachezaji ambao wana maarifa makubwa ni Zizu. Aliondoka nao Saif Gafar akamwekea Zizu, weka tena mpira vizuri kwake Saif Gafar na akatundika mpira kimiani. Pengine wanataka kuondoa unyonge kwenye dimba lao la nyumbani, kuondoka na point tatu muhimu. Moja kati ya mabao mazuri kweli kweli, Mohamed Tugai pamoja na Yasin Mera akiwa midomo wazi, weka ndefu kumtafuta Zizu. Bila shaka ni moja kati ya mchezaji ambaye hivi sasa anatazamwa kwa karibu zaidi na ndio chanzo cha ubunifu ndani ya klabu ya Zamalek. Anafanya mchezo, anapita nao nzuri, lakini anazoea vizuri Yasin Mera. Umbulifu na udambu udambu mguuni ni Zizu, jina lake likiwa na endelea kugonga kabumbu. Cheza foul na kwenda kupokea kadi ya njano na ni kadi ya kwanza ya mchezo. Hosam Bagdug. Hosam Dagdug, jezi nambari 30 mgongoni. Yuko pale Zizu, anacheza ndefu kwenye nafasi tena, jaribu kucheza lakini anakwenda nje. Kwenda kulala chini ile mchezea Chalelo na mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa dakika 14 ya mchezo. Saif Gafar akiwatanguliza Zamalek. Anis Badri yuko pale, pengine ndio moja kati ya wachezaji ambao ni hatari zaidi kwenye mipira ya set pieces. Wacha tuone kipi ambacho kitatokea. Cheza mpira mrefu, kino kwanza kugonga kichwa ilikuwa ni Ghani, mpira unakwenda nje.
Gani anagonga mpira kichwa wa kwanza, lakini center back wa Esperance de Tunis akipanda kwenda kuongeza idadi ya washambuliaji kwenye eneo la timu pinzani, lakini kichwa chake ambacho amekigonga kile kimekwenda nje. Shalabi naweka chini, mwamuzi anasemaje? Ni foul. Hicho ni kichwa cha Yasin Mero ambacho kilikwenda nje kwa kijaribu kutengeneza mashambulizi Esperance de Tunis. Zizu toa assist ya bao, lakini pia ndio ambaye yuko nyuma ya kabumbu hivi sasa. Gongeshana, weka moja kwenye nafasi tena Zamalek, lakini wanazuia vizuri na wanaondosha. Bado mpira upo kwenye eneo la hatari. Jaribu kuondoka Esperance de Tunisia. Chalel weka ndefu kumtafuta Hamdu Honi, lakini mpira unakwenda nje. Mpira unakurushwa kuelekea katika lango la Esperance de Tunisia. Mwamuzi anasema hiyo ni nyepesi, kabumbu iendelee. Weka ndefu kumtafuta Hamdu Honi kwenye nafasi nzuri, lakini anasimama vizuri Hamza Mathluth na anatoa pasi nzuri kwake Nabil Dunga. Weka ndefu kwenye nafasi tena Zizu, lakini anasimama vizuri. Weka ndefu safe, lakini ndefu kumtafuta Anis Badri. Weka kati nzuri, lakini anazuia vizuri Osama Abdul Majid kwenda kujitosa ile, anacheza ndefu tena kwenye nafasi Zizu na kwenda chini, mwamuzi anasemaje? Ni penalty. Zamalek wanapata mkwaju wa penalty kwa mazingira jinsi ambavyo yanaonekana, ikiwa na hema kweli kweli na Teta. 1 2 3, weka nzuri kambani Zizu, kwa namna ambavyo ni mfanisi mbele ya lango, lakini pia maarifa yake makubwa. Moja kati ya wachezaji hatari zaidi, na mpaka hivi sasa ametoa assist na kuweka kambani bao moja, bao ambalo lilikuwa kimiani na Saif Gafari, yeye ndiye ambaye alitoa assist, na hivi sasa mara baada ya kupatikana mkwaju wa penalty amekwenda kuweka kimiani chuma ya pili kwa Zamalek. Bila shaka mambo yanaweza kwenda vizuri kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa Zamalek. Esperance mpaka hivi sasa wameuliza maswali magumu ambayo hawajaweza kuyajibu na hawajaonekana kutengeneza nafasi za hatari zaidi kwenye eneo la hatari la Zamalek. Dakika 29 ya mchezo, Zamalek akiwa mbele ya bao 2-0. Ukamgonga kichwani. Hussein Kulibari yuko chini, bila shaka amepata maumivu. Na hao ni mashabiki wa Esperance de Tunisia, haijalishi kile ambacho kimetokea kwao ndani ya uwanja, lakini wanaendelea kuhanikiza chuma hiyo ya pili ambayo imewekwa kimiani na Zizo. Mpaka hivi sasa Moez bin Sharif ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara mbili. Zizo natoa ile, anacheza na Hamza Mathluth, lakini mpira unakwenda nje na ni goal kick. Tugai Mohamed Tugai anajaribu kwenda rejesha nyuma, anacheza na Yasin Meria, weka ndefu kumtafuta Red Buchiniba, lakini mpira unakwenda nje. Hao ni mashabiki wa Zamalek wakijaribu na wakionyesha umaridadi wao. Tugai sasa mpira mrefu kumtafuta Hamuda, lakini anazuia vizuri Ghani. Cheza ile, toa vizuri Hamed Sobi. Kujuka shuti moja kali kweli kweli Hamuda, lakini simama vizuri Sobi. Shuti ambalo alipiga Sobi, lakini mpira ule ulionekana kwenda nje. Mohamed Sobi jaribu kutoa maelekezo, anacheza ndefu, gonga kichwa Mustafa Shalabi, bado umiliki upo kwa, anavuta ila na mwamuzi atasemaje? Na wachia advantage. Dakika 43 ya mchezo, Zamalek akiwa mbele kwa uongozi wa bao 2-0 dhidi ya Esperance de Tunisia katika dimba la Borg Arab Stadium jijini Cairo, Misri, kitumia vizuri uwanja wao, moja kati ya viwanja ambavyo vina historia kubwa ya soka. Haoni mchezaji mmoja wa Zamalek akiwa chini, goal kick. Dakika mbili zinaongezwa kufidia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bila shaka kwa wanavyoonekana hao ni mashabiki wa Esperance de Tunisia akiwa ameshika shavu, kinachozunguka ni kichwa, mtindo wa masikitiko. Mchezaji mmoja wa Zamalek yuko chini, ikionekana amepata maumivu, roho inataka kutoka mdomoni, lakini pia kuongeza kitu ambacho kitakupa faida kubwa zaidi. Wacha tuone mambo yatakwenda vipi. Kwenye umiliki Zamalek anajaribu kuondoka Esperance de Tunisia, lakini anazuia vizuri, ondosha mpira ule, pimana mabavu. Mwamuzi akasema hiyo ni foul, umecheza Yasin Mera kwenda kumtikisa Zizu. Anacheza mpira mrefu, kinazuia vizuri na foul. Yasin Mera anaonekana kucheza foul, chezea Saifdin Jazir na pengine Mohamed Tugai amefanya homework yake nzuri. Weka Zizu kati, cheza kichwa, lakini mpira unakwenda nje. Uzuri kwa upande wake Yasin Mera, weka ndefu za Mathuluth tena, narusha mpira, rusha katikati, Fata weka kati, lakini inazuia vizuri. Funguka mkwaju ule. CAF Champions League Group D round ya 4, Zamalek wakiwa nyumbani Borg Arab Stadium jijini Cairo, Misri, na uongozi wa goli 2-0 mpaka hivi sasa. Weka nzuri ile, hatari kwenda nje. Riyad Benadi gonga kichwa ile wa mwisho, cross nzuri Nakana kuwa kwenye mwendo sasa Esperance de Tunisia. Weka pasi nzuri. Ndosha vizuri gani? Tu honi, lakini mpira unakwenda nje na ni wa kurushwa. Nabil Maaloul bado mpaka hivi sasa mambo hayajaenda mazuri kwa upande wake. Inaonekana kutoa ishara ya kuweka mkono kwenye kichwa sehemu ya ufahamu. Kwenye nafasi tena, weka nzuri. Esperance de Tunisia anaandika bao la kwanza. Riyad Benayadi super sub. Mara baada ya kutoka Anis Badri. Kwa goli moja zuri kweli kweli. Mohamed inaonekana kurejea mchezoni, mpira ule kwenye kamba ikiwa ni lengo lake la kwanza kabisa. Zizu weka nzuri, lakini anatoa vizuri. Moez bin Sharifia nabaki kwa salama Esperance de Tunisia kwa jaribio la Ahmed Zizu na mfungaji wa bao la penalty ndani ya mchezo. Ahmed Tugai, Yasin Meriah ambazo zimebakia pengine zinaweza kikawa na faida kubwa kwao. Weka nzuri lakini anatoa kwa umaridadi kweli kweli. Mohamed Sobi, Riyad Benayadi kana kuwa maridadi kweli kweli, iwekwa na Yasin Meriah lakini katoa vizuri kwenye nafasi tena, cheza kichwa kizuri Ghani na anatoa kwenye hatari, bado hapo kwenye pressure Zamalek, kina anatoa mpira ule nje na Esperance de Tunisia wanaonekana kupeleka pressure zaidi ya mashambulizi, na kama matokeo yatabakia kuwa hivi, basi Zamalek watakuwa na points 4 mara baada ya michezo minne, tapanda juu ambapo yupo Al Merrikh watakuwa pale, shaka wanaweza kuwa nafasi ya pili. Ni dakika 11 ama 10 za Zamalek kuzuia kwa, lakini kwa inavyoonekana ni Zamalek naona anahitaji kufanya mabadiliko. Mekuana ya hapa na hapale, mpira ukamgongesha Mohamed Tugai na ni kona, pengine utafaidika nayo, wacha tuone. Na hema kweli kweli, kazi imekuwa ngumu. Weka kona kati, cheza kichwa vizuri, bado hapo kwenye nafasi, naondosha kabisa Hussein Dagdog. Hamza Mathluth anaondosha. Saif Jazir, Saif Jazir Ndiaye kwenye nafasi, Ndiaye, what a miss, shindwa kujikaza. Esperance de Tunisia bado ana mpira.
Jaribu kugongeana vizuri. Foul. Napata Experience. Kwa cross moja ndefu. Mpira unamtoka Usobi. Kona. Esperance unapata kona. Mpira uliteleza ule. Kati akitaka kuudhibiti Mohamed Sobi. Weka kona kati lakini anadaka vizuri. Dakika 90 zimekamilika, lakini dakika 3 za nyongeza kufidia zile ambazo pengine zimepotea. Zizu weka cross kati, ndiye weka chuma ya tatu.